Mtazamaji wa HOTBIZ TV, tuko Ungindoni tawi la Simba hapa ni Kigamboni. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na masuala ya Simba. Nini kinajiri kwenye mechi yao dhidi ya Al Ahli Tripoli wakiwa Libya? Basi usiondoke, baki nasi ili kusudi uweze kuyajua mbalimbali kutoka kwa wanachama hawa wa klabu ya Simba hapa Ungindoni. Lakini kubwa zaidi ni kukumbushe kusubscribe, comment pamoja na kushare akaunti yetu ya HOTBIZ TV ili kusudi uwe mjanja na wa kwanza kupata habari zilizo bora zaidi. Habari zilizo bora tu nikwambie zinapatikana ndani ya HOTBIZ TV na online radio. Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Naitwa Juma Nchimani, ni katibu wa New Citizen Kigamboni Ungindoni. Mchezo wa leo utakuwa ni mzuri, ambao kwa sababu ukiangalia Simba usajili wake amesajili wachezaji wengi. Ukiangalia pia na Tripoli usajili wake na yeye kasajili watu wengi, na maana bado hawajaelewana. Kwa utakuwa mchezo wa kutegana. Kila mtu atakuwa anamwangalia mwenzake anafanya nini. Nadhani leo imani tutashinda.
Imani yako ni ipi kubwa zaidi na kusababisha wewe useme kwamba mnashinda na ikiwa mchezo ni mgumu? Al Ahli Tripoli sio watu ambao mmekutana nao mara nyingi, ni mara chache, lakini unakwenda kuwa na matumaini makubwa sana ya ushindi. Unapata wapi nguvu?
Sisi kwanza ni wazoefu. Simba ni ya 7 Afrika. Tripoli hajulikani nafasi ya ngapi. Kole tu jina mimi litanibeba tofauti na kusema Tripoli. Tripoli hata wewe mwenyewe huijui, ndio umeanza leo kuisikia.
Mimi naifahamu.
Sasa kama unaijua hata nafasi ya 10 haipo. Sasa ina maana timu hiyo sisi tutafanya kupita. Tungoje nikuhakikishie basi leo tunashinda.
Wanasema leo wanashinda, sio mimi. Ni kauli ya mashabiki wa Simba Sports Club kutoka hapa Ungindoni, tawi bora kabisa leo Kigamboni. Wanakwambia leo wanashinda. Bado tuko hapa tunaendelea kupata maoni ya mmoja mmoja. Bro, mambo vipi?
Poa poa kaka, vipi hali?
Kwema kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mlekwa kutokea Ungindoni Kigamboni hapa. Ni mwanachama na shabiki wa Simba.
Mlekwa kutokea hapa Ungindoni Kigamboni. Leo mnakwenda kucheza mechi na Al Ahli Tripoli ambao mchezo huo unakuwa ni mchezo wa kwanza kwenu kwenye kombe la shirikisho kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kuingia makundi. Je, ugumu wa mchezo unauonaje? Au kama kuna urahisi kwenye mchezo huo unatokea wapi?
Mechi ya shirikisho siku zote hainaga uwepesi. Mechi ya shirikisho ni mechi ambayo inawakutanisha washindi wa pili au mshindi katika kila nchi. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa upande fulani, lakini naamini atakayekuwa amechanga karata zake vizuri atapata ushindi.
Al Ahli Tripoli wana mshambuliaji ambaye alikuwa anaimbwa sana kujiunga ndani ya Simba Sports Club, sio mwingine Augustine Mabululu. Nyie kwa beki mliokuwa nao, hamuoni itakuja kuwapa shida?
Simba ili kucheza haendi kucheza na Mabululu. Simba inaenda kucheza na Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo kocha ndo anajua falsafa gani ambayo atakaikabili Al Ahli Tripoli, sio kumkabili Mabululu peke yake. Mimi naamini wakicheza kitimu basi watafanya vizuri kuliko kumkabili Mabululu peke yake.
Kwa hiyo naamini kwamba kama unacheza kitimu mtafanikiwa, wala muhofi kukutana na Mabululu.
Mimi sihofii kabisa kukutana na Mabululu. Simba ishakutana na wachezaji wakubwa na wazuri kuliko Mabululu. Simba ishacheza na kina Osman wengi wazuri kuliko hata Mabululu. Kwa hiyo mimi naamini Simba ikijipanga vizuri kama timu itapata mafanikio, lakini sio kwa sababu ya kwenda kumkabili Mabululu.
Bwana bro, Msemaji wenu mimi nimemsikiliza wakati anafanya interview akiwa Arabia. Amesema yeye hata kama inatokea anafungwa basi wafungwe goli moja au wafungwe 2-1. Maana yake kama msemaji anaonyesha matumaini ya kufungwa, nyie mnaonaje mchezo wa leo?
Kwanza nijitambulishe jina, mimi naitwa Hamidu Ali Hamza, ni makamu mwenyekiti wa tawi la New Citizen Kigamboni, tawi maarufu na tawi ambalo ndio lenye mashabiki wengi. Msemaji kama msemaji, yale ni maoni yake. Kwanza uelewe hilo. Haya ni maoni ya kila mmoja na ndio maana mimi niuza maoni yangu. Maoni yangu mimi, Simba leo wanaingia kwa ajili ya shughuli moja, sio kufungwa. Simba anakwenda kusaka pointi 3 kwa siku hii ya leo. Na tunakuhakikishia kwa mziki wa sasa hivi wa Simba ile hakuna mtu asiyeujua. Simba tuko vizuri, tumejipanga vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hilo wala usio na shaka nalo.
Mmesafiri na wachezaji wote takriban wachezaji 22 mmesafiri nao kuelekea Libya. Lakini akiwemo Yusuf Kagoma, mtoto sasa hivi ana matatizo ya kimkataba baina ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, na kamati ilitoa zuio la kuto kumtumia. Nyinyi mmesafiri naye, wewe unaionaje na hiyo?
Hilo nalizungumza wewe. Kama Kagoma ana zuio, lakini Simba sisi tunachojua Kagoma hana shida yoyote. Na kubwa zaidi ni hao wenzetu wanatafuta kujibrandi. Ndio maana wao na Kagoma mara huyu hatumtaki. Hiyo ni kawaida yao, na sio huyu Kagoma tu. Wachezaji wengi ambao tumewapata ndani ambao sisi tulikuwa tunawasajili, basi Simba amewekewa filigisu. Sasa jiulize wewe bwana mwandishi, Simba anachukua wachezaji nje, timu ambazo yani zina uzoefu wako vizuri, lakini Simba hajapata shida hata sehemu moja. Anakuja kupata shida hapa ndani. Ili mradi lengo lao wawatoe Simba kwenye mchezo, na huu sio uzalendo. Kwa hiyo na vyama vyetu ili swala walikemee kwamba tuwe wazalendo, na mchezaji ni mali ya nchi, kwanza anatakiwa apewe support ili waweze kucheza, ili waje wasaidie taifa. Baada kama hivi mara huyu leo mmemtokea hivi, mwingine mmemsikia juzi. Yani wao kazi yao ndio hiyo tu, kuwavuruga wachezaji. Je, taifa itanufaika na kitu gani? Kwa hiyo Simba kazi yake kubwa ni kutengeneza vile vile wachezaji kwa ajili ya manufaa ya taifa hili. Kwa hiyo
Lakini juzi Dar es Salaam Africans kwenye press yao walionyesha mpaka nyaraka mbalimbali, ikiwemo mpaka kumtumia ndege, nyaraka ya benki, lakini pia hata mkataba ambao amesaini Yusuf Kagoma pamoja na mwanasheria wake. Wewe sasa unaposema kwamba nani, unaona kwamba iko sawa?
Yaani kwa kifupi kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, yani Yanga wanachotengeneza wao pao wanatengeneza brand kwa ajili ya klabu yao, kwa sababu yule mchezaji amekamilisha vigezo vyote na anayeruhusu mchezaji kucheza klabu sio wao Yanga au nani. Kuna mamlaka, kuna release zile, kuna taratibu zote zimefanyika kwamba yule mchezaji halali wa Simba. Kama hayo mengine ni ya kwa wao, na ndio kitu hicho ambacho tunakizungumza hapa. Yani tunapoteza muda mwingi kujadili kitu ambacho hakina manufaa. Wao kama wao waendelee kufanya brand kwa ajili ya klabu yao, na wana mambo mengi ya kufanya ile klabu yao waka brand kwa mambo mengine, sio lazima la Yusuf Kagoma. Yangu ni hayo mwandishi.
Bwana bro, Steven Mukwala tangu atue Simba Sports Club ana mechi 6 lakini ana goli 1. Performance yake unaionaje?
Kwanza naitwa Mohamed Saidi almaarufu Ntauzili, ni mpenzi na mshabiki wa Simba. Steven Desse Mukwala, tuangalie performance yake kwanza aliotoka nayo huko alikotoka, kwa sababu hapa amekuja katika timu mpya na falsafa mpya na kocha mpya. Kwa hiyo performance yake kwa mechi kadhaa ambazo alicheza, binafsi mimi kama mimi, kwa maoni yangu ameridhisha na ni mshambuliaji mzuri tu, kwa sababu toka tulipotoka mpaka kufika leo hatukuwa na mshambuliaji mwenye kasi ambayo anaweza aka press mpinzani, yani ifanye makosa zaidi yake yeye.
Nataka nimuulize brother swali lingine hapa. Unajua bwana, kuna kitu kimoja kwa ndani ya Simba Sports Club. Ukionekana mshambuliaji anafunga tu sana, anaweza akaondoka na akaletwa mtu ambaye kufunga inakuwa ni changamoto. Msimu uliopita Jean Otusi Bareki aliondoka dirisha dogo akiwa na goli 9 kwenye wafungaji bora wanaoongoza vinara wale. Akaletwa Fred Funga Funga, akajitahidi Fred akafikisha goli 6, lakini Fred naye ameondoka amekuja Ateba. Wewe unaona kuondoka kwa Fred ndani ya Simba Sports Club ni sawa kuelekea mashindano ya kimataifa na mnahitaji washambuliaji wenye uzoefu wameshazoea ligi?
Kwanza najitambulisha jina langu, mimi naitwa Mohamed Mataruma, mwanachama lialia wa Simba. Swala la funga funga ni swala ambalo kocha baada ya kumwangalia katika mechi kadhaa za kirafiki na mechi za kinanii akasema kwamba yeye kama yeye hawezi kumtumia kutokana na jinsi anavyotaka mshambuliaji awe hajamridhisha. Kwa hiyo ni swala la kiufundi zaidi. Ukituuliza kama sisi tutakujibu tu ambavyo tunavyojua sisi, lakini kocha ndio alotamka kwamba huyu kwa mwenendo wake anavyocheza, kwa mimi siwezi kumtumia, hawezi yani kwa yeye kocha.
Amekuja Leonel Ateba. Wewe unaonaje performance ya Leonel Ateba alikotoka na hapa?
Kwa kweli kwa jinsi nilivyomuona katika mechi mbili tatu hivi, kwa mimi ni mchezaji mzuri sana, ili sisi wanachama na wapenzi na washabiki wa Simba tumpe muda, lakini kwa jinsi nilivyomuona ni bonge la mchezaji. Kwa hapa Tanzania sidhani kama kuna mchezaji kama yule kwa sasa.
Hata Aziz Ki hawezi kuingia.
Amfikii kabisa yule, amfikii.
Prince Dube?
Bado amfikii. Si jana tumemuona tu hapa na luka luka tu.
Pacome je?
Kidogo labda.
Yaani Pacome kidogo.
Kidogo labda.
Bwana, hao ndio wana Simba. Anakwambia Pacome, Prince Dube wala Aziz Ki hawezi kufikia kiwango cha Leonel Ateba. Mimi na wewe tunasubiri tuone. Sisi kazi yetu ni kuleta vitu vilivyo bora. Kwa hiyo wewe mtazamaji wetu wa HOTBIZ TV na sisi watangazaji wako tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Bado tuko nao hawa, tutakuwa na sio leo tu, tutaendelea kuwa nao kila siku. Sasa Libya leo mashabiki wameruhusiwa kuingia uwanjani. Nyie haiwatishi?
Sisi Simba ni wazoefu. Simba imeanza kucheza mashindano ya kimataifa toka wakati huo, na kuna sehemu kama hivi Misri, kuna shida kama Misri.
Kuna shida kama Morocco, lakini Simba imefanikiwa na imeshinda kule kule Morocco ndani ya washabiki wao na wanawasha moto na nini, lakini watu wakatoka na mafanikio. Kwa hiyo sisi hatuisumbui. Leo anakaa tu.